إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول ابن عمر رضي الله عنهما: أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنكبي فقال: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. وكان ابن عمر رضي الله عنهما يقول: إذا أصبحت فلا تنتظر المساء، وإذا أمسيت فلا تنتظر الصباح، وخذ من صحتك لمرضك ومن حياتك لموتك. رواه الإمام البخاري. Ibn Umar radhiyallahu anhuma aeleza kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimshika mabega na kumwambia maneno yafuatayo. Na kitendo hiki kukifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sahaba wake huyu ni kumuonyesha umuhimu wa yale maneno atakayomwambia na wasia mzuri atakaompa. Qala kun fi dunya ka'annaka gharibun au abiru sabil, kuwa katika hii dunia kana kwamba wewe ni mgeni au ni mpita njia. Mgeni ambaye ameshukia sehemu ataondoka, au apita njia katika sehemu ataiwacha. Na alikuwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma akisema, idha asbahta fala tantadhir almasaa, asubuhi ikikupambaukiwa ukiwa hai usisubiri na kuacha kufanya amal mpaka ikafika jioni, kwa sababu ni wangapi katika watu ambao jua limechomoza wakiwa hai, wallahi jua halikutua isipokuwa wako chini ya mchanga, na hawakudhania katika maisha yao kuwa mwisho wao utakuwa namna hiyo. Wa idha amsayta fala tantadhir as-sabah, na jioni ikikuingia ukawa umeipata jioni ukiwa hai, usisubiri asubuhi, kwa sababu hilo haliko katika mikono yako. Ni wangapi katika watu tumewazika walilala wakiwa na afya zao, alfajiri wakatangazwa kuwa wamefariki. Wa khudh min sihatika limaradhik, patiliza siha yako kabla hujafikiwa na maradhi ukawa huwezi kufanya nyingi katika amal ambazo lau kama ungelikuwa na siha yako ungezifanya. Kadhalika min hayatika limautik, na upatilize uhai wako Kwa ajili ya kujiandaa na mauti. Ibadallah, wengi katika sisi leo tumeghurika sana na uhai wa dunia na amali zetu zikawa mbovu, ikawa watu washindana kwa ajili ya nani aliye na kingi katika dunia, wakaisahau akhirah. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, fawallahi mal faqra akhsha alaykum, wallahi siwaogopei nyinyi umaskini, walakin akhsha alaykum an tubsata ad-dunya alaykum kama busitat ala man kana qablakum fatanafasuha kama tanafasuha fatuhlikakum kama ahlakathum. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mnachowaogopea ni mfunguliwe katika dunia kama walivyofunguliwa waliokuwa kabla yenu, mkawa mwashindana kwa ajili ya dunia, ikawa ni sababu ya kuangamiza kama ilivyoangamiza waliokuwa kabla yenu. Ish ma shi'ta fa innaka mayitun wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariquh wama alhayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. Ishi utakavyoishi, wallahi iko siku utaitwa maiti. Mpende unayempenda, iko siku utamuacha katika huu ulimwengu au yeye atakuacha. Na hakuwa maisha ya dunia isipokuwa ni starehe fupi ambayo wengi katika watu wamedanganyika nayo. Wapo kati yetu sisi hukasirika wanapokumbushwa mauti. Waqad qala nabiyukum sallallahu alayhi wasallam, akthiru dhikra hadim al-ladhat, yani al-maut. Kithirisheni kutaja kile kinachovunja kila ladha ya dunia, yani maut. Wallahi hatuyataja mauti aliye na kingi katika dunia isipokuwa atakiona ni kichache, na hata yataja mauti aliye na kichache katika dunia isipokuwa atakiona ni kingi. Na vitendo vyake, matamshi yake yatanyooka akikumbuka iko siku atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kufa. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، Hakuna jambo ambalo huharibu amal za mwanadamu na kumfanya akatupa mipaka katika hii dunia kama kuilalia dunia akaisahau akhirah. يقول النبي صلى الله عليه وسلم في وصف ذلك: إن الدنيا حلوة خضرة وإن الله مستخلفكم فيها فينظر كيف تعملون، فاتقوا الدنيا واتقوا النساء، فإن أول فتنة بني إسرائيل كانت في النساء. رواه الإمام مسلم. Mtume sallallahu alaihi wasallam tutahadharisha na kusema, hakika hii dunia ni tamu, yule anailalia dunia ataisikia utamu wake, tena ni rangi ya kijani yenye kupendeza, ikamfanya mtu alewe, asahau mauti, asahau akhira, asahau kuwa atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala na kuhesabiwa katika amali anazozifanya. Wa inna Allaha mustakhlifukum fiha fayanzuru kayfa ta'malun. Allah atawafanya watawala, atawafanya muwepo katika huu ulimwengu na kuwapa mnachokihitaji katika ulimwengu ili awatizame vile mtakavyofanya. Fattaqu dunya wattaqu nisa.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuelekeza tuiche dunia na fitna zake na fitna za wanawake, kwani fitna ya kwanza iliyokuwa ni sababu ya kuangamia Banu Israil ni fitna ya wanawake. Tizameni leo ni kiasi gani imeenea fitna ya wanawake, waliyadhu billah. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala yaqul: ya ayuha an-nasu inna wa'da Allahi haqq fala taghurrannakum al-hayatu ad-dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Enyi watu, enyi watu, hakika ahadi ya Mola wenu ni ya haki. Allah subhanahu wa ta'ala atawafufua baada ya kufa na atawahesabu kwa amali zenu. Aliyefanya kheri amuingize katika pepo yake, na aliyefanya shari fala yalumanna illa nafsahu. Inna wa'da Allahi haqq fala taghurrannakum alhayatu ad-dunya. Maisha ya dunia siwadanganyeni jamani. Fala taghurrannakum alhayatu ad-dunya, usijione uko katika starehe ukasahau mauti. Qul mata'u ad-dunya qalil wal akhiratu khairun liman ittaqa. Hizo starehe unazoziona katika huu ulimwengu ni chache, na akhira ni bora kwa yule mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika huu ulimwengu. يقول الإمام المزني رحمه الله تعالى: دخلت على الشافعي رحمه الله في مرضه الذي مات فيه فقلت: كيف أصبحت؟ الإمام المزني mwanafunzi wa Imam Shafi'i asema niliingia kwa Imam Shafi'i. Wama adraka man huwa al-Imam Shafi'i fi taqwa, namna alivyokuwa kimcha Allah subhanahu wa ta'ala, imamun fil ibada, alikuwa akimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, imamun fil ilm, ni imamu katika ilmu ya sheria ya Allah. Al-Imam al-Muzani yasema faqultu lahu kayfa asbahta, nikamwambia al-Imam Shafi'i, umeamkaje leo asubuhi hii? Qala asbahtu min ad-dunya rahila walilikhwani mufariqa ولسوء عملي ملاقيا ولكأس المنية شاربا وعلى الله واردا فلا أدري روحي تصير إلى الجنة فأهنيها أو إلى النار فأعزيها. الإمام الشافعي pamoja na ibada alizokuwa nazo na namna Allah subhanahu wa ta'ala alivyomruzuku ilmu na watu walivyonufaika kutokamana na yeye, ajibu na kusema asbahtu min ad-dunya rahila, nimeamka na iwacha hii dunia, walilikhwani mufariqa, na leo nawacha ndugu zangu, walisui amali mulaqiya, naenda kukutana na amali zangu mbovu nilizozifanya hapa ulimwenguni. Idha qala hadha ash-Shafi'i fama asa an naqula nahnu. Al-Imam ash-Shafi'i rahimahullah azungumza maneno haya, sisi tuseme nini? Qala walikasi almaniyati shariba, leo nitakunywa kikombe cha mauti. Wa ala Allahi warida, naelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fala adri ruhi tasiru ila aljannati fauhanniha au ila an-nari fau'azziha, wallahi sijui roho yangu yaenda peponi ili niipe pongezi au yaenda motoni ili nianze kuipa pole kuanzia hapa duniani. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, wallahi law ta'lamuna ma a'lamu ladhahiktum qalila wala bakaytum kathira ولما تلذذتم بالنساء على الفرش، متفق عليه. Wallahi lau kama mngelikuwa mwayajua ninayoyajua mimi, basi kucheka kwenu kungalikuwa ni kuchache na kulia kwenu kungalikuwa ni kwingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, wallahi msingeweza kustarehe na wake zenu juu ya vitanda. Lakini wengi katika watu wako katika ghafla. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni ile siku mtakayorejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Iogopeni ile siku mutarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. ويقول جل في علاه قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم. Haya mauti mnayoyakimbia wallahi yatakutana na nyinyi. Hakuna yote katika sisi isipokuwa ukifika wakati wake ataondoka duniani, atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja ajiulize, je, hivi nilivyo niko tayari kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala au la? Na swali hilo lahitaji jawabu, na jawabu ni kwa vitendo, kujiandaa kwa ajili ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. La sivyo usije ukawa katika wale ambao hatta idha jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Ibadallah, tudiriki wakati maadamu tuko hai katika huu ulimwengu. Ni siku nzito kila mmoja wetu atakapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu almusta'an. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, walhamdulillah.